Matokeo mazuri, lakini kama Mtanzania na mwana hayakuwa mazuri kwa sisi baada ya kupoteza, lakini pia niliyatarajia kwa sababu ya mapungufu ya kikosi chetu cha Simba ambacho kinatuwakilisha.
Umepata nini? Sio bwana. Anasema ni kweli, siku moja Kahani na Laki na Rani walitakiwa waondoke.
Ni kikosi ambacho kina mapungufu kidogo. Kama Mtanzania sikuyapokea kwa furaha, lakini timu yetu sometime inapotea mchezoni.
Kahani umeondoka bila daima nitakulaumu, lakini pia nitakuwa na kuombea popote ulipo. Sasa kumnyonyesha mitishamba nini ili binti azinduke.
Wajitume, dakika bado zipo hazijaisha, wajitume, lakini timu ile ina uwezo mkubwa, wajitume tena, wajitume kikubwa, wanaweza wakapata matokeo.
Sasa dokta, mbona sasa mimi nimefanya kila ambacho kiko ndani ya uwezo wangu kuwasaidia, nikamwachie Mungu.
Pengine wewe kama mshabiki wa Young Africans na mwanachama wa Young Africans, kwenye zile mbio ambazo wekundu wa Msimbazi Simba za ubingwa za CAF Confederation Cup wanazihitaji, kama shabiki wa Young Africans, kama mwanachama wa Young Africans, zinawapa chachu gani nyie kufanya vizuri kwenye mashindano yajao ya CAF ambayo yanayokuja?
Sasa binti atakuwa amekuja hapa ishakufa, kawaambia tu polisi. Sijui anatokea wapi binti wangu. Mumlinde huyu binti, naomba Mungu amlinde huyu binti, maana hata hawajui ametokea wapi.
Kwanza sisi hatuigi kwa wenzetu, sisi tumejipanga, tunajipanga kivyetu.
Akashtuka ghafla anamwita,
Tuliondolewa bahati mbaya na ndivyo mashindano yalivyo.
what a hata Mungu amezinduka.
Sisi hatuigi kwa timu yoyote, sisi tumejipanga na tayari tumeshafuzu.
Nani wewe?
Kwa hiyo sisi tuko kivyetu vyetu.
Anakumbuka alikuwa anacheza, baada hapo akumbuki. Rani yuko wapi?
Tunajipanga kivyetu sisi.
Rani yuko wapi? Unaenda wapi wewe mgonjwa, unaenda wapi? Unaenda
Ajaye yoyote na aje.
kupiga simu.
Yaani yoyote ajaye.
Anashinda kuelewa huyu kumtafuta nini.
Na sisi tunamtaka Simba. Niwe muwazi. Sisi walisema hatupeleki timu uwanjani.
Piga simu haipo, lakini
Sasa sisi Confederation Cup tumeshapeleka timu uwanjani. Kwa na wao walete timu.
mimi nafikiri tumshambulie mtoto.
Pengine
Naona raha sana kwa sababu kuna upotoshwaji mkubwa ambao unaendelea kwamba Yanga inaihofia Simba wakati Simba ndo inaihofia Yanga.
Kija tu kumfikiria kamteka. Sasa hapa mimi na
Wamevumisha uvumi hapa kwamba Simba Yanga watapeleka timu, watapeleka timu.
Rais yako ana mawazo mazuri bwana.
Sasa sisi ule mchezo hatujaususia bure.
Ni mawazo ya pumba kweli kwamba mbunge mtoto kaanga jumba
Ule mchezo sisi tumeususia kwa sababu vyombo vya kimamlaka vilivyosimamia mchezo Tanzania kwa sasa havikusimama imara. Kwa hiyo sisi tuna ugomvi na bodi ya ligi, sio kuihofia Simba. Sisi ugomvi wetu, tuna ugomvi na bodi ya ligi, haikutenda haki kwenye mchezo wa Machi 8.
Subiri sasa.
Sasa tumetindua, sisi tumeingia fainali ya CRDB.
Gonga na gari lakini usimuue.
Sasa na wao waje fainali ili tuwaonyeshe Watanzania nani mkubwa katikati yetu sisi na wao.
Wanaamini kabisa
Wanakula tano zile zile, waje tu.
anakuja Yugi mazingira haya. Anasema bro, naomba nipatie maji.
Naokopa nani? Mpanzu wapi? Jana alikuwa kajiungia. Kombe nachukua, kombe nachukua, wala sina shida na wala sina shaka.
Akawa anakimbia. Gari inakuja
Wote ni mashuhuda, mmeona maandalizi ya JKT Tanzania yalivyokuwa makubwa, walivyotupeleka Tanga kwenye uwanja umejaa tope na maji, sisi tumekwenda heka heka na nini, tumekosa nafasi nyingi, lakini mkubwa ni mkubwa tu.
sema
Watoto wameenda kulala na deni yao na maasira hasira yao.
Pengine ni kiburi kipi ambacho unakipata cha kusema kwamba ubingwa unachukua wa CRDB Federation Cup?
Na timu nzuri, ina mbinu, inajua kutega mitego na adui lazima aingie, kwa sababu JKT Tanzania wamekwepa mitego, lakini dakika 80 kidogo wametegua, wameingia kwenye mtego, mzee wa simu akapiga na simu zimeita.
Na anataka kwenda tu na mtu
Lakini pia ukizingatia mpinzani ambao utakwenda kutokana naye kwenye mechi ya finali.
Nilishazifunga hizo timu zote, ndugu mwandishi wa habari, nikukate tu kauli.
kila nikiambia baki
Simba nimemfunga, JKT Tanzania nimemfunga. Kwa hiyo adui ninayekwenda kukutana naye kwenye fainali nilishawafunga huku ligi kuu, ndo kiburi nilicho nacho.